Kwa nafasi ya pekee kabisa, mimi kama mkuu wa shule na kwa niaba ya kamati ya shule, wanafunzi wote wa shule ya msingi Isike na walimu wote kama staff, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika la nyumba mkoa wa Tabora kwa kutupa msaada wa saruji mifuko 100. Mifuko hii ya saruji tumeweza kuitumia kwa ajili ya kurekebisha, kufanyia ukarabati miundombinu ya shule ambayo ilikuwa imechakaa sana. Mifuko hii ya saruji tumeweza kukarabati darasa ambalo mnaliona hapa mbele, liko darasa ambalo limejengwa toka mwaka 2000, darasa ambalo lilikuwa limechakaa sana. Kupitia saruji ambayo shirika la nyumba imetupatia, tumeweza kukarabati kuta zote, kuweka sakafu na hatimaye darasa sasa limekuwa darasa jipya kabisa ambalo linatumiwa na endelea kutumika kwa watoto wa shule hii, hasa darasa la elimu awali. Vile vile msaada huo umetusaidia kuweza kufyatua matofali yapatayo 1000 ambayo kati ya hayo matofali 170 yametumika kutengeneza stand ambayo ni kwa ajili ya kuwekea maji sim tank, na tuna imani sasa hiyo sim tank sasa itaweza kufanya kazi kwa ajili ya maji ambayo yanasaidia watoto wa kike kwa ajili ya kujihifadhi.
Na nyuma vile vile kidogo.
Vile vile tofali zingine 100 tumezitumia kwa ajili ya kufanyia ukarabati jengo hili kama tunavyoona, na imetusaidia jengo limekamilika na sasa linaweza kutumika. Matofali yaliyobakia 730 tutaendelea kuyatumia kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya uzio wa shule. Kama mnavyojua kwamba shule yetu iko katikati ya mji, changamoto na mwingiliano ni mkubwa sana, watu wanapita sana katika eneo hili, hivyo usalama wa shule unakuwa katika matatizo. Basi kwa kutumia msaada huu tutaweza kuendeleza uzio ambao utaifanya shule kuwa salama.
Kwa majina naitwa Sakina Isa. Nasoma katika shule ya msingi Isike, ni dada mkuu wa hii shule. Nashukuru shirika la nyumba kwa kutupatia simenti na kukarabati stendi ya kuwekea tenki ili sisi wasichana tuweze kujistiri.
Kwa kweli tunashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing, kwa msaada mkubwa sana ambao wametusaidia kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya inayotokana na shule ya mama ya sekondari Kaliua ambayo sasa watoto ni wengi mno. Kwa hiyo tunashukuru Shirika la Nyumba la Taifa kwa msaada huu ambao kwa kweli umetufikisha hapa tunapoendelea. Na hili lililopo nyuma yetu hapa nyuma yetu ni jengo la jipya ambalo National Housing wamesapoti vifaa kama sementi pamoja na nondo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunasema basi Mungu awabariki, lakini vile vile waendelee kutukumbuka kwa sababu tayari tunaanza ujenzi wa shule mpya. Tunahitaji msaada mkubwa sasa National Housing baada ya kukamilisha huu na kuona impact yake, watatusupport zaidi.
Mwalimu Leonard Thomas Yasenga, mkuu wa shule ya sekondari Dr. John Pombe Magufuli. Niko hapa kutoa shukrani za pekee kwa msaada tulioupata kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, msaada wa vifaa vyenye gharama ya shilingi milioni 5 ambavyo vilitumika kwa ajili ya umaliziaji wa jengo letu la utawala. Kwa kweli kwa vifaa hivi vilitusaidia, jengo hili limeleta mandhari mazuri kwa shule, lakini pia limewezesha walimu kupata mazingira mazuri ya kufanyia kazi zao, hasa maandalizi kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo tunapeleka shukrani za pekee kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Tunaomba waendelee na moyo huo wa kusaidia sana kwenye maeneo mengine pia wasisite kusaidia. Kwa hakika tumenufaika na tumefurahi kupata msaada huu. Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Jackson, ni head boy wa hii shule iitwayo Dr. John Pombe Magufuli. Niko hapa kutoa shukrani za pekee zaidi. Moja kabisa niwapongeze Shirika la Nyumba ya Taifa kwa kutupa msaada huu. Kwa kweli msaada huu umetusaidia sana. Moja kabisa imeboresha mazingira hapa shule. Imekuwa ikivutia sana hata mtu anayepita naona mazingira mazuri. Lakini kingine imesaidia walimu kuhifadhi dokumenti mbalimbali za kufundishia wanafunzi kama vile vitabu na mengine mengi.
Kwa kweli niko hapa kuishukuru Shirika la Nyumba la Taifa kwa msaada wa shilingi milioni 5 iliyotoa kwa ukamilishaji wa jengo la utawala mahali hapa shule ya sekondari Dr. John Pombe Magufuli.
Msaada huu umefika muda mwafaka na umekuwa wa msaada zaidi, kwa sababu miongoni mwa vigezo vya shule kufunguliwa ilikuwa ni kuwepo wa jengo la utawala, na tulishindwa kwa sababu ya kutokuwa na jengo la utawala, lakini baada ya kupata vifaa hivi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa vimetusaidia kabisa kuboresha mazingira ya shule na kukamilisha jengo la utawala na hatimaye shule yetu kusajiliwa. Kwa hiyo tayari sasa hivi wanafunzi wako darasani na walimu wako madarasani, shule inafanya kazi kama kawaida. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huu. Tunaomba sana tuweze kukumbukwa hata kwa miundombinu mingineo inayopungua mahali hapa, kwa sababu shule bado ni mpya, bado ni changa. Basi pale ambapo shirika linaweza likapata tena fursa nyingine, litukumbuke, litusaidie.
Kwa majina naitwa Yamlihery Ndullah, ni afisa uhusiano wa Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa tumefanikiwa kutoa msaada wa milioni 12 katika mkoa wa Tabora, ambapo milioni 10 zimetumika katika halmashauri ya Kaliua na milioni 2 manispaa ya Tabora, ambapo kwa msaada huo shilingi milioni 2 zimetumika katika shule ya msingi Isike manispaa ya Tabora, ambapo tumefanikisha ujenzi wa darasa moja la awali, tumefanikisha kujenga mnara wa tanki la maji, tumefanikisha kujenga misingi au msingi ambao unatumika kwenye bustani za maua. Kiukweli shule ya msingi Isike imefarijika. Kwa wilaya ya Kaliua tumetoa mchango wa milioni 10 ambao umefanikisha kujenga shule mbili, milioni 5 katika shule ya sekondari Kasungu na milioni 5 katika shule ya sekondari Dr. John Pombe Magufuli, ambapo zimefanikisha ujenzi wa jengo la utawala katika swala zima la finishing, kama tunavyoweza kuona mazingira yalivyopendeza. Na pia kama shirika tumefarijika sana kuona misaada ile tulioitoa imetumika ipasavyo. Kwenye shule misaada imetumika ipasavyo, wanafunzi wanafurahi, mazingira ni mazuri, walimu kama hapa shule ya msingi Dr. John Pombe wameweza kupata ofisi nzuri ambazo mazingira ni mazuri ya ufundishaji, na pia tunafurahi kuona tunaleta tabasamu kwa zile jamii zenye uhitaji. Shirika la Nyumba tunaendelea kusaidia jamii zote zenye uhitaji, haswa kwenye sekta ya elimu na afya, na tunaendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais.